Ambao watafuatilia mechi hii kwenye TV kwamba ule uwanja pia ni mali ya Yanga. Yanga tutajaa mpaka kwenye nondo zile, kwa sababu tukiacha nafasi maneno yao yataonekana yale, sio Azam Football Club. Kwa kazi yetu ya kwanza ni kuficha yale maneno, hata rangi za bluu zile. Yaani wana Yanga tuwe makini sana hapa. Jumamosi kazi yetu ni kuficha rangi ya bluu yoyote pale Azam Complex, bluu na nyeupe. Kwa hiyo hata kwenye nondo mkiona kuna kaeni kwenye nondo, tujae wote pale, wanaingia watu 6,000 pale, sio 6,000, sio 7,000, sio 9,000. Jumamosi njoo Azam Complex, sisi mashabiki watu uteke uwanja afu tumwachie Pacome ateke mechi. Kwenye hii media day inayokuja hii mwezi huu, tawaalika kwenye mazoezi ya Yanga, angalau na nyie muwe wa Tanzania ambao mtabeba ujumbe wa makipa wa Yanga, kumbe wanafungika. Msije mkafikiri tunapanga majini pale, wanafungika mazoezini, ila sasa mpaka uje Avic. Kija kwenye mechi milango imefungwa. Kwa hiyo tawaalika mje wote Avic Town mshuhudie namna gani Diarra huwa anafungwa, na anafungwa na Pacome, fungwa na Azizi peke yake. Hivi aliyesema Pacome anaondoka nani? Mpaka jezi watu wana uchu. Alafu hii nchi bwana ndio kwanza eti mechi msimu umeanza. Yaani msimu ndio umeanza, story ya usajili ya mchezaji kuondoka na yenyewe imeanza. Yaani msimu ndio umeanza na story ya kuondoka imeanza. Utapata sana tabu nakwambia. Pacome msimu huu hapa Tanzania atajiandikisha kwenye mkataba wa Yanga, atajiandikisha na kupiga kura. Wewe unaweza kuondoka Yanga kwa mfano, unaweza kuondoka Yanga. Yaani ukatoka Yanga ukaenda kucheza na Prosper. Yaani utoke Yanga uende ukacheza na Prosper. Utoke Yanga ukacheza na Kitale. Yaani wewe striker eti winga Kitale. Yaani wewe pasi na Kitale. Si kichekesho, si comedy mtamtazama. Pacome kwa kiwango chake hawezi kukaa. Sio tu kucheza, kukaa hata chumba kimoja kujadili mpira.
Hawezi kwenda kucheza na Prosper.
Prosper ndo nani? Kibu? Ah, Kibu Dennis Prosper.
Prosper hawezi, kwa maana Pacome hawezi. Yaani Pacome.